الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وقد فاز المتقون. الحمد لله. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, tuko hapa duniani ni wageni. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, akaambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, akaambia kuwa kama kwamba wewe ni mgeni, elewa kwamba wewe ni mgeni hapa duniani. Na ukiangalia ayu alahbabu fillah, juma iliyopita mpaka leo wangapi waliokuwa hai leo hawako? Statistically imeangaliwa kila 30 second kwenye ulimwengu kuna mtu mmoja anakufa. Hivi mimi nimesimama hapa dakika 30 kutoa khutba, baada kumaliza takriban kwenye ulimwengu watu 100 watakuwa wamekufa. Sasa hii wako hai. Naweza kuwa ni mimi, waweza kuwa ni wewe. Sasa kila ukiamka, kila siku Mwenyezi Mungu akakupa taufiki kwamba umeamka, uko na afya, shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni neema kubwa sana. Ijumaa iliyotangulia mpaka leo wangapi leo tayari washakutana na malakul maut, washakutana na munkarun na nakir, shida za kaburi, neema za kaburi, zote washakutana nazo. Mpaka Ijumaa ijao pengine ama mimi ama wewe na wengine. Sasa tuwe saa zote waambiwa mauti ukija haukungojei wewe, ista'id anta wantadhir almaut, wewe ndio ujiandae ungojee mauti. Alhamdulillah. Sasa ya ahbabu fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba viumbe vingi sana, na kwenye kiumbe alichosema mwenyewe kwenye Qur'ani kwamba nimekitukuza hiki kiumbe ni mwanadamu. Sema walaqad karramna bani adam, hakika huyu mwanadamu tumemtukuza. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tulimuumba. Hakuna architect yoyote aliyotokea akasema huyu mwanadamu ana macho mawili, afadhali moja iwe mbele moja nyuma. Hakuna, huku hajatokea mtu yoyote mpaka leo akawa anamcorrect Mwenyezi Mungu. Kuna wale mpaka hufanya masanamu na sisi huumba, atakutoa mirror image ya sura zako, lakini habadilishi hata kidogo, vile vile atamkopi Mwenyezi Mungu. Ingekuwa ni exam angekuwa amefeli, manake ni 100% copy. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada kwamba amemtukuza yule mwanadamu, kuna wengine amewapa hidayah, amewapa la ilaha illa Allah, na kuna wengine ambao hakuwapa. Walau shina la ataina kulla nafsin hudaha, lau tungetaka wote sisi tungewanyosha, akataka. Hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale walobeba nuru ya la ilaha illa Allah wana hurma, wana heshima kubwa, wana daraja kubwa, ni watukufu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hichi kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba, anasema kuna mambo haridhiki kifanyiwe kiumbe kama hiki. Sasa kuna mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, tusifanyiane uchawi, tusitukanane, tusipigane, tusimagane damu. Kuna mengi naweza kuzungumza muda mrefu, lakini wacha tuyachague 10 kwenye mambo aliyotukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwatendea, kuwafanyia watu. Kuna mambo ametukataza usimfanyie Ndugu yako Muislamu mambo kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa. Dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Waislamu awe yoyote, awe yuko China, mwingine yuko Canada, mwingine yuko wapi, huyo ni ndugu yako. Aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha kwamba sisi ni familia moja kubwa. Ndugu yako akiumia huko, uwe waumwa hapa wewe, wamwombee Mwenyezi Mungu. Kuna ndugu yako China anaadhibiwa, hapa umwe, huyo ni ndugu yangu Muislamu. Innamal mu'minuna ikhwa. Dini ya Kiislamu inatufundisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo, na mpaka pale alipokuja nayo, ukiangalia kwenye sera, Waarabu walikataa walipoona ati ni kweli sisi mabwana Waarabu tuko sawa na hawa kina Bilal wa Afrika ambao tumewanunua maslave, kwamba sisi ati ni sawa sawa. Dini gani iliyokuja kwamba miungu yetu yote haya, atajaluna al-alihata ilahan wahidan, sema nyinyi kwamba miungu yote ati mwataka kuwa tu ni Mungu moja, mwataka ati huyu Muhammad amekuja na dini kwamba la farqa baina arabiyyin wala a'jamiyyin illa bittaqwa. Hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtukufu mbele za Allah ni yule mwenye yomcha Mungu subhanahu wa ta'ala zaidi. Si kwamba mimi ni Mwarabu, wewe ni Mwafrika, yule ni hivi na yule ni hivi. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam ammi yake alibashiriwa moto hapa duniani, tabbat yada abi lahabin wa tab. Na Sayyidina Bilal na masahaba wengine madhaifu walipata kwamba ni watu walipendwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aljanna liman khafa rabbahu walau kana abdan habashia. Hata uwe wewe umetoka ni mtumwa, umetoka Habasha, ni mtu maskini dhaifu, ni kina Sayyidina Bilal. Wannaru liman asa rabbahu walau kana sayyidan quraishia. Ukawa wewe ni Abu Lahab, damu yako ikatwe yafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ndugu yake babako, utakwenda motoni madamu umemaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Hasa ya ahbabu fillah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleza huyu Muislamu na heshima yake mbele ya Mwenyezi Mungu, na kila mmoja huyu ndugu yako unavyopasa umheshimu. Akasema almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Hasa tuanza kwenye hadithi yake, anasema la yadhlimuhu, haifai amdhulumu ndugu yake. Tutakuja kueleza ni vipi inshallah taala. Wala yakhdhuluhu, wala hatoacha kumnusuru ndugu yake. Wala yahqiruhu, wala hawi Muislamu kwamba atamdharau ndugu yake Muislamu. Sasa tutakuja kuyaeleza mambo 10 ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza wewe kwenda kumfanyia ndugu yako Muislamu. La kwanza kabisa, ya alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hilo alikuwa anazunguka kwenye Al-Kaaba, kwenye tawafu zake akawa yuwazungumza na Al-Kaaba, akasema ewe Al-Kaaba, harufu yako ni mzuri sana, wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtakatifu kabisa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la hurmatul mu'min, ewe Al-Kaaba, utakatifu na sharaf na heshima ya mtu aliyobeba la ilaha illa Allah, mtu mu'min, Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'zamu inda Allahi hurmatan minki, ni kubwa zaidi kuliko wewe Al-Kaaba. Mu'min moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Al-Kaaba yenyewe, Mtume anaambia wewe Al-Kaaba una daraja kubwa sana, harufu yako ni mzuri sana, lakini heshima na daraja ya mtu aliyobeba kalima na nuru ya la ilaha illa Allah kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kushinda wewe Al-Kaaba. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sasa, Muislamu kama huyu mtu aliyobeba imani hasa anafaa kuna mambo Na wewe pia kitu kilotukuzwa na Allah lazima ukitukuze, usikidharau. Kiwa Al-Kaaba imetukuzwa na Allah lazima itukuze. Makka imetukuzwa na Allah lazima itukuze. Mtu fulani waliyo Mwenyezi Mungu amependwa na Allah, mpende. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mtu mu'min kama huyu aliyotukuzwa na Allah, na wewe lazima kuna mambo usiyamfanyie. La kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yukaffiruhu, wewe ndugu yako Muislamu humkufurishi. Hufai kwamba wewe kumkufurisha jambo kidogo ameteleza, amelifanya, kuna mambo ambayo hamukubaliani, wewe mushrik, wewe kafiri, wewe hivi na hivi. Amekataza na ni hatari, na usikize sana ndugu yangu, hatari yake kumkufurisha mtu aliyotukuzwa na Allah, aliyobeba la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma rajulin qala li akhihi ya kafir, mtu yoyote akawa akamwambia Muislamu yoyote akamwambia ndugu yake Muislamu ya kafir, wewe kafiri wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema faqad baa biha ihdahuma, huyo ukafiri utakuja kuwaregelea moja kwenye wawili, ama huyo uliomwambia ni kafiri kweli amekufuru, ama huyo ukafiri utakuregelea wewe, utakuwa ni wewe kafiri. Moja lazima kwenye wawili atakuwa ni kafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kule wewe kumtupia mwenzako neno la ukafiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, ni hatari. Na leo ni ajabu, jambo kidogo tuko tayari sisi kutoana kwenye dini. Mshirikina yule, yule ni kafiri, yule, yule ni hivi, ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ukamrushia neno la ukafiri ndugu yako, na awe si kafiri, ule ukafiri utakurejelea wewe. Sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule unapo man rama mu'minan bikufrin fahuwa kaqatlihi, kule kumrushia neno la ukafiri ndugu yako Muislamu ni kama umemua, ni kama umemua. Na pale una wallahi wengi huwa hawajui, kule anapomrushia neno tu kafiri, wale makafiri, wale washirikina, wale sijui hivi na hivi. Unapomwambia ndugu yako Muislamu ni kafiri, wajua umemhukumia nini wewe mtu kafiri? Hukumu ya kwanza, la yaghfiru Allahu lahu abadan, ni kwamba Mwenyezi Mungu hamsamehe milele milele. Kafiri aliyoingia motoni hasamehewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. La pili ulomhukumia, la yarhamuhu Allah, kafiri hatoipata rahma ya Mwenyezi Mungu. Huyo ndugu yako Muislamu umemhukumia kwamba wewe hutosamehewa madhambi yako na Mwenyezi Mungu wala hutorehemewa. La tatu, la yudkhiluhu aljanna, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtii huyo peponi. La nne ni yukhaliduhu fi nar, kwamba atamtia motoni milele, hamtoi. Manake kafiri hapati rahma, hapati maghfira, haingii peponi, atabakia motoni milele. Na mtu aliyobeba la ilaha illa Allah hatobakia motoni milele, akaadhibiwa yote. Rahma na shifaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada matatizo na shida siku ya Kiyama, atamsujudia, ataambiwa inua kichwa chako ya Muhammad, al tu'ta washfa' tushaffa, sema wataka nini, omba shifaa tukupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema umati wangu, umati wangu. Ataambiwa nenda motoni, yoyote alikuwa hata na madhambi aliyomtoe, atawatoa. Atakimbia tena kumsujudi, mtowe yoyote aliyokuwa ana la ilaha illa Allah, asabakia hata moja motoni. Sasa wewe huyu umemkufurisha, wewe ni kafiri, umemhukumia ukafiri, ni hatari kubwa sana. Ametukataza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hatari kubwa ni kwamba ule ukafiri utakuregelea wewe. Ya pili, ayu ahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam Anasema hichi kiumbe huyu mwanadamu aliyotukuzwa na Allah, kuna yale mambo ambayo hufai kumfanyia. La yaktuluhu, hufai kumuua ndugu yako Muislamu, mtu aliyobeba kalima ya la ilaha illa Allah ni haramu. Kuna mambo mabaya Mwenyezi Mungu amekuandalia ukimaga damu ya mtu aliyosema la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, mwenye kumuua mtu aliyosema la ilaha illa Allah kusudi, ukamua kusudi, Allah Subhanahu wa Ta'ala haya ndiyo mambo amekuandalia, ujiandae. Ya kwanza, fajazauhu jahannam, umeandaliwa jahannam. Haitoshi jahannam, kuna adhabu sampuli zote. Mwenyezi Mungu ya pili asema khalidan fiha, utabaki pale milele kwenye jahannam. La tatu, wa ghadiba Allahu alayhi, umemwaga damu ya Muislamu, mtu aliyosema la ilaha illa Allah, jahannam, utabaki pale milele, hutoki. Wa ghadiba Allahu alayhi, utapata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ya tatu. Wa la'anahu, na laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa adda lahu adhaban adhima, na Mwenyezi Mungu alimwandalia aliyomuua mtu aliyosema la ilaha illa Allah, mtu mu'min ukamua kusudi. Wa adda lahu adhaban adhima, Mwenyezi Mungu amemwandalia adhabu kali kabisa. Sasa ya alahbabu fillah, moja mzungu anasema kutoa kisa, nimeshangazwa na hawa Waislamu na pepo. Asema wenyewe kwa wenyewe huuana. Yule mwenye kuuawa husema la ilaha illa Allah, piga shahada. Yule mwenye kumua husema Allahu akbar, anampiga marisasi ama anamchinja. Hasa huyu anamtukuza Mwenyezi Mungu, Allahu akbar, anammaliza. Yule anasema la ilaha illa Allah, asema pepo nani ataingia? Ni huyu wa la ilaha illa Allah ama la Allahu akbar? Sema leo wenyewe kwa wenyewe tu. Na ni hatari Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha utukufu wa mtu aliyobeba la ilaha illa Allah. Anasema la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatli rajulin muslim, dunia mzima kumalizika ni haijambo kwa Mwenyezi Mungu kuliko kumwaga damu ya mmoja Muislamu. Amekataza. Hasa moja kwenye mambo ambayo amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfanyia ndugu yako Muislamu, tulisema ya kwanza ni kwamba usimkufurishe kumtoa kwenye dini. Ya pili ni kwamba usimuue ukamaga damu ukaenda ukawa ni wewe kuingia motoni milele, waliyadhu billah. Leo ni wangapi ndugu zangu? Kuna Waislamu wangapi wameuawa dhulman wazura? Ameuawa tu maskini. Ni hatari. Kuna siku tutasimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Baba ana watoto 9, ana mke wake anamwangalia yeye, ana mamake anamwangalia ni kipofu, ana nini, wewe mlipue, kate kate vipande. Yule mama kila usiku ainue mikono ya kuapiza wale watoto maskini ambao yule alikuwa breadwinner akikimbia kwa tafuta riziki, wanakuapiza. Inna Allaha subhanahu wa ta'ala la yadhlimu an-nasa shay'an, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hadhulumu watu. Kuna siku utasimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, wote watakuja kuuliza haki yao, kwa nini ametuulia baba yetu? Ni hatari mtu Muislamu hamui Muislamu mwenzake kwa dhulm, hata sikuwa Muislamu humui kwa dhulmu. Dini ya Kiislamu si dini ya kuwana kivi hivi. Hasa la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokataza mtu Muislamu asimfanyie ndugu yake Muislamu, la yadhlimuhu, hamdhulumu mtu Muislamu anayompenda Mwenyezi Mungu, aliyomjaza mapenzi ya Mtume wa sallam kwenye moyo wake, hamdhulumu ndugu yake Muislamu, ni jambo la haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, msidhulumiane, Mimi Mola wenu nimejiharamishia kwa dhulumu na nimefanya kwamba ni haramu nyinyi kudhulumiana, musidhulumiane. Anaosema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mwanadamu kwa ajili ya tamaa ya dunia, kwa ajili ya vipesa kidogo ambao waweza kupata mchana, kesho usiku ukafa, utakwenda umdhulumu, udhulumu watoto wa yatima, umdhulumu jirani yako ardhi yake, umdhulumu ndugu yako kwenye wiratha wake, umdhulumu yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu dhulma, muogope sana dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, dhulma ni giza siku ya kiyama. Takuwa huna njia, lazima utasimama, ile dhulma utakuja kuilipa. Wiki iliyotangulia hadithi tuliyoitoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza atadruna mal muflis ama manil muflis, ni nani mwamjua aliyokuja siku ya kiyama amefilisika hana chochote? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu muflis ni mtu atakuwa akimeswali sana, amefunga sana, ametoa zaka sana, lakini amempiga huyu, amemtukana huyu, amemwaga damu ya huyu, amemdhara. Yote hizo amali zako, kuna wengine watakwenda peponi kwa amali zako, wewe utatupa motoni. Hiyo swala yako atapewa mtu mwingine itampeleka peponi. Saumu yako atapewa mtu mwingine mpeleke peponi, wewe uende motoni kwa ajili ya dhulma zako ulozifanya hapa duniani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataza kabisa, ameharamisha ayuha alahbabu fillah, na ni tamaa ya dunia kidogo, mdhulumu huyu utapata hivi, haya mali warushe. Mara nyingine utakuwa wewe ndio mkubwa nyumbani, pesa umeandikiwa wewe, baba ulikuwa ni wewe ukitia saini kila kitu, cheki ni wewe kila kitu. Utakwenda una ndugu yako, umefika wakati ya kurithi, utakataa. Moja jaji alikuwa anatoka kisa kama hichi cha kudhulumiana kwenye wiratha, anasema baba amekuwa mtu mzima, mambo amemtawalisha kijana chake, benki, cheki, signature, counter signature ni yeye hufanya kila kitu, akawa kila kitu anapeleka. Hasa baba na mama mara moja wakawachana, baada wakati wakawa wameoana tena. Baada kuoana walikuwa wamezaa mtoto wa kike, na yeye huyu kijana ndiye kila kitu, siri ya mzee, secretary wa mzee, birth certificate, marriage certificate, divorce certificate, cheki zote. Anasema mzee amekufa. Baada kwamba mzee amekufa, akawa ni yeye angalia mamake na ndugu yake, yo alisha, yo alipa renti, yo afanya yote. Sasa kumefika mahali sasa yuaoa. Mama akamwambia, mwanangu, sasa wewe waoa, na haya mali huyu ndugu yako ni haki yake, gawanya umpe haki yake, chukua sasa, utazaa watoto wako na mambo yako, endelea. Akamwambia hakuna shilingi ya yoyote, sitoi chochote, hakuna shilingi ya yoyote, pesa ni zangu. Mama akamwambia tutaenda kotini. Akaenda kotini, akawa kwa ajili ya dunia na dhulma, akawa yuko tayari akisimama mbele za jaji akatoa divorce certificate kwamba mimi mamangu huyu alikuwa amewachwa na babangu, sasa huyu mtoto amemzaa nje ya ndoa, si haki yake. Amemsingizia mamake kuzini kwa ajili ya mali. Mamake akalia, akaambia jaji, ninakuomba mali mhukumie yeye, mimi kesi yangu nitaipeleka kwa ahkamul hakimin, Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi huyu mwanangu niliyomzaa nikamlea nikamfanya, tulimpenda, nimemsukuma babake amrithishe, awe kwamba kila kitu atakisimamia yeye ndiye baba. Leo mimi mamake anisingizie kwamba nimezini, nimemzaa huyu ndugu yake, hasa mpatie haya mali. Jaji akasema kesi hakuna tena, madamu umesema basi wewe humo na nini, tutampa. Kupewa. Wallahi yule jaji anatoa kisa, anasema hakutoka nje, ametupa nguo zake, amekuwa mwandazimu. Less than an hour Nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa yule mama mpaka leo ndiyo msafisha, humuosha, humfanya na yale mali yamebaki pale pale. Sasa la yadhlimuhu, mtu Muislamu hamdhulumu mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, ni hatari hiyo, dhulmu itakuja kukuumiza hapa duniani na kesho. La nne, ya ahbabu fillah, kwenye mambo 10, la yaghtabuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Muislamu hamsengenyi ndugu yake Muislamu. Si sifa ya mtu anamwogopa Allah, anayompenda Allah, kwenda kumsengenya mwenzake. Shida mwingine utakuwa uko na yeye hapa, atafurahi na yeye, wacheka na yeye kila, ushaondoka tayari ya kuzungumza. Alikataza Allah subhanahu wa ta'ala, sio sifa ya mtu mu'min. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Alikataza Muislamu hawi ni mwenye kumsengenya mwenzake. Na tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia hatari ya kusengenyana. Kuna wengine utafuta siri, hutafuta aibu za wenzao, na iwe ni jirani yake, iwe hutafuta kabisa, akawa amezipata apate kuzisambaza. Angalia hatari yake ndugu yangu, ukifanya hivyo. Anatukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema la taghtabu almuslimin, musiwasengenye Waislamu, wala tattabi'u awratihim, musifuatefuate aura zao, shida zao, matatizo yao. Mtume wa sallam, fa innahu man ittaba'a awratihim, mwenye kuwa yuandama andama kutafuta siri zao na aibu zao apate kuzisambaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yattabi'u Allahu awrata, Mwenyezi Mungu ndio atakuandama mambo yako. Na waman yattabi'u Allahu awratahu yafdahu fi baitihi, atakufedhehesha ndani ya nyumba yako. Watafuta aibu ya binti ya watu, waenda kufanya fanya mambo kuwa umemsingizia, mengine umeongeza, ukasambaza yakasambaa. Mwenyezi Mungu atafuatilia yako aibu kama hiyo na zaidi ndani ya nyumba yako. Anatukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, umemwona ndugu yako ana aibu, mnusuru, mpe mawaidha mazuri na muombee Mwenyezi Mungu, Allah amuongoze ya Allah. Kwa nini uende uisambaze na wengine apate kujua, wengine kule kuiangalia ni madhambi, wewe wachota. La tano, ya ahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza Muislamu kutomfanyia ndugu yake Muislamu, la yahsuduhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Muislamu hafai kumhusudu ndugu yake Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza, anasema la tahasadu, musifanyiane uhasidi. Ni hatari leo mtu mpaka hazungumzi na ndugu yake, mtu mpaka hazungumzi na jirani yake, amepata mafanikio, amepata cheo, atamtafutia mambo, atamtafutia haya na yale. Na hasad ya alahbabu fillah ni sifa moja mbovu kabisa ya Iblis la'natullahi alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza. La sita, ayuha alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yubghiduhu, mtu Muislamu hamchukii ndugu yake Muislamu. Amekataza Mtume wa sallam kusema la tabaghadu, musichukiane. Wallahi utapata mtu mpaka na ndugu yake wanachukiana, ukimuuliza sababu hatajui. Jirani yake, Muislamu mwenzake, sijui huyu ni kipande fulani, huyu ni kipoti fulani, huyu sizungumzi na yeye, yule. Tumekatazwa, wewe ni Muislamu, ni mtu wa la ilaha illa Allah, ni mtu kwamba wewe umeambiwa wewe pia hukosa, wenzako hukosa, kila mmoja uteleza, tustiriane, tupendane, la tabaghadu. Wewe ukiwa umeambiwa kunu ibadallahi ikhwana, muwe ni ndugu, ndugu hawafai. Lakini ndugu wa leo ndio hivi, kwa ajili ya wiratha wazungumzi, kwa ajili ya jambo kidogo, kwa ajili ya kile. Muislamu hazungumzi na mwenzake, huyu alikuwa anatafuta kiti na huyu atafuta, leo hawazungumzi, yule atafuta kitu fulani cha fulani. Sote tutaondoka, yote haya ni ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza akasema la tabaghadu, na sababu kubwa ya kuchukiana ni haya haya mambo ya dunia, iwe kwa sababu ya nyumba, iwe sababu ya wiratha, iwe ni sababu ya cheo, sababu ya kitu fulani, watu watachukiana tu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza. La saba, ayuha alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza mtu Muislamu la yahjuruhu, hamguri, akawa hazungumzi na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tadabaru, Msipeane mgongo hivi, ukamwona mwenzako ukawa umempa mgongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hatari, ni ndugu yako Muislamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limuslimin, si halali, si sawa, ni makosa makubwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, kumgura ndugu yako kwamba huzungumzi siku tatu peke yake ni moja kwenye sababu amali zako zitakabaliwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu huteremsha rahma zake, huwaambia malaika zake wasameheni madhambi waja wangu wote, isipokuwa mtu mshirikina anamshirikisha Mwenyezi Mungu na mtu aliyomkata mwenzake hazungumzi na mwenzake. Hao msiwape rahma ya Mwenyezi Mungu. Ni hatari. Leo utaona ndugu hawazungumzi si siku tatu, sababu ya amali yako isitakabalie siku tatu tu, miaka mitatu na zaidi. Tena basi huachana wasia mpaka jeneza langu usilifuate wewe. Wataka kuwa mbaya mpaka ukifa, kwamba mimi nikifa bado nawacha mabaya fulani, mabaya yangu nimeyabeba naenda nao kaburini, asifuate kaburi yangu, jeneza langu. Twaenda wapi? Fa aina tadhhabun? Dini yetu ni rahma ya kusameheana, ya kupendana, si ya kuhusudiana na kuchukiana na kugurana. Mtume sallallahu alaihi wasallam waliompiga wakamuumiza wakawanyang'anya kila kitu, alikwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka akawasamehe sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nane, la yakhdhuluhu, mtu ndugu yako Muislamu hutoacha kumnusuru. Umemwona yafanya mabaya, unsur akhaka dhaliman au madhluma. Mtume sallam, nusuru ndugu yako. Umemwona kwenye machafu, umemwona kwenye nusuru. Umemwona yuadhulumu, mwambie ndugu yangu muogope Allah. Kweli utachukua hii shamba la mwenyewe, kweli leo utamnyang'anya wiratha wake, kesho utaingia kaburini. Weza hata usipate time ya kula, lakini kuna siku utakutana na Allah, hiyo kesi utailipa. Mrejeshe mbele kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio na Mtume wa sallam sahaba aliposema unsur akhaka dhaliman au madhuluma, nusuru ndugu yako awe ni dhalim ama amedhulumiwa. Sema yule aliyodhulumiwa tumejua tutamnusuru vipi, na huyu dhalim tumnusuru vipi? Kule kuwa kumpa mawaidha, muogope Allah ndugu yangu, si haki yako, mwachie mwenyewe, fanya hivi na hivi, mpe mawaidha, muogope Allah. Allah anaona kiwa huyu jaji atakuhukumia wewe, haoni? Je, Allah haoni naye? Unamdharau, hujali. Hasa ni muhimu kumnusuru. La nane ya alahbab, la tisa ya alahbabu fillah, la yahqiruhu, ndugu yako Muislamu hufai kumdharau. Mtu aliyobeba la ilaha illa Allah ni mtukufu mbele za Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-Kaaba, na huyu aliyobeba la ilaha illa Allah, huyo ndiye mtukufu. Usidharau, usimdharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahqiruhu, Muislamu asimdharau mwenzake. Bihasbi mri'in min ash-sharri, ni shari tosha kabisa kwamba an yahqira akhahu almuslim, kwamba wewe kuwa umemdharau ndugu yako. Wallahi mpaka leo, hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kina Abu Jahl na Abu Lahab na wengine wakiwadharau kina Saidina Bilal, leo mpaka sisi Waislamu, huyu ni maskini utamdharau, yule sijui ni Mwafrika, sijui yule ni kitu fulani, yule ni kitu fulani, yule ni kitu fulani. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mwenye kuwa ni mtukufu mbele za Allah ni mcha Mungu. Huyo unamdharau pengine ana daraja kubwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tusidharauliane, tusiwe wenye kudharauliana. La kumi na kumaliza ya alahbabu fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Muislamu hamlaani Muislamu mwenzake, la yal'anuhu, usiwe mwenye kutoa laana. Leo tumefika mahali na hadi, ndugu zangu, mtoto wako akiwa ameteleza, amekwenda kwenye njia ya shetani, amekuwa amechotwa na watoto wabaya na kila kitu, utamlaani. Wewe Mwenyezi Mungu anionyeshe nini zako hapa duniani, wewe una laana zangu, wewe wamsaidia shetani. Ndugu yangu, wamsaidia shetani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yal'anuhu la'nul mu'mini ka qatlihi, kule kumlaani ndugu yako Muislamu ni kama umemuua. Sasa mtoto ndugu wako, jirani yako, Ukawa umemwona ameteleza, kimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lilie Allah subhanahu wa ta'ala, usimwongezee mzigo. Tayari yeye amechotwa na shetani, ukamwongezea laana zako, itakuwa yoenda mbali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizia, baada kwamba shida, matatizo, masahaba wanasumbuliwa kwenye situation mpaka wamemlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, walaani hao makafiri, Mwenyezi Mungu awateremshie adhabu. Akasema, lam ub'ath la'anan, mimi sijateremshwa na Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mwenye kutoa malaana, innama bu'ithtu rahmatan, mimi nimetumilizwa na Allah kwamba niwe rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tumekutumiliza wewe ya Rasulullah ni rahma kwa wote. Hasa na sisi hiyo rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wabaya tuwaonyeshe rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi sifa mbaya mbaya za kuchukiana, kuhusudiana, kuwa hatuzungumzi na nini, si mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumfanyia ndugu yako Muislamu, wacha Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu jirani yako, usifanyie haya mabaya, aone kwamba akhlaqi za Kiislamu za kupendana, kusameheana, kupeana, kufanyiana mazuri, naye awe amependekezwa ile dini ya Kiislamu akasilimu, usiwe sababu akauchukia Uislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kila mwenye shida, matatizo, tabu, inshallah Allah anatuona. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatulie waliokuwa ni wagonjwa kwa majumbani na wengine, inshallah Ta'ala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watatulie, na shekhe letu hasa Sheikh Bahsan inshallah Ta'ala, ambaye hapa ni mahali pake, bado ni mgonjwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe shifaan ajilan ghaira ajilin inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.